Na tatizo la ulevi katika eneo la kati mwa nchi limesalia kuwa donda ndugu, huku mwito mipya ikitolewa kwa serikali kubadili mbinu ya kukabiliana na tatizo hilo.
Wazazi ambao wana wao ni waraibu wa pombe wanatusimulia jinsi wamelazimika kuwalea wajukuu wao na kuishi kwa hofu ya kupigwa na wana wao walevi.
Mwanahabari wetu Pauline Nasimu anatusimulia hadithi za kutisha za wazazi wanaofadhaika mikononi mwa wanao walevi.
Hili ni soko la Kiamara eneo la Kangema, kaunti ya Murang'a. Wazee hapa wamefika kujisajili katika mpango wa serikali wa Inua Jamii. Ni mpango unaolenga kuboresha maisha ya wazee, lakini kwa wengi wanajua kwamba fedha hizi hazitowafaidi kutoka na tatizo la ulevi miongoni mwa watoto wao.
Na vile wananyang'anya pesa za wazee, ninaweza kuandikiza kijana wangu. Hakukuwa akiniambia ati pesa zinapeanwa, akaenda kwa maana ni yeye nimeandika, akaenda na akakunywa hizo pesa zote.
Hapa wanaonekana wakifurahia mziki japo kuficha huzuni uliopo kwenye nyuso zao. George wa Mugunda anatusimulia masaibu ya wazee wanaolazimishwa kuwalea wajukuu wao.
Sasa sisi tumekuwa wazee sasa, eh? Na vijana wetu wanatorokea kwenye pombe hii, pombe haramu tunawachia watoto hii pombe haramu. Serikali ijaribu juu chini, ndio vijana ndio wako na nguvu, ndio waweze kujenga nchi.
Naibu kamishna wa kaunti ya Murang'a Alan Oruko anasema kwamba changamoto kubwa inatokana na wamiliki wa maeneo ya burudani.
Mtu ana open kutoka saa 4 hadi usiku saa 6. Ukimwendea saa 4 kumshika, anakutolea kakotoda.
Kama ni administrator anaenda anashika pombe, ule mtu anaenda kotini, anachukua court order, anachukulia huyo administrator hatua kwa sababu already anasema hiyo pombe yake iko licensed, na yenyewe utapata iko na license.
Nao viongozi wa kaunti hiyo Murang'a, hata hivyo, wanataka serikali kukabiliana na wanaoendeleza biashara ya pombe haramu.
Wacha to deal na pombe from the source. Wacha tusiwe na huruma. The damage is extremely more than the money we are making through the taxes we get from beer.
Na huku serikali ikijizatiti kuunda mbinu za urekebishaji tabia, ipo haja ya kuangazia tatizo hili la pombe haramu ambayo imewaangamiza vijana wengi. Pauline Nasimiyu, Dira ya Magwiji.